Serikali haikufikiri kabla haijaanzisha mradi huo wa malori kupaki pale Misugusugu mpaka ikafikia wananchi wa Misugusugu wanapata TB? Swali la pili, nini mkakati wa serikali wa dharura kwa ajili ya kuokoa maisha ya wanamisugusugu?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Fedha na Mipango, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Fedha na Mipango naomba kujibu maswali mawili ya Mheshimiwa Deo Muro kama ifuatavyo. Swali lake la kwanza, kwa nini serikali haikufikiri kabla? Serikali siku zote inafikiri, ilifikiri enzi hizo, ina sasa inaendelea kufikiri ili kuendelea kuboresha maisha ya wananchi wetu hasa hawa wa Misugusugu, na ndiyo maana Wizara ya Ujenzi imeanza kuiboresha barabara ile ili kuondokana na changamoto hii ya vumbi, pamoja na kwamba serikali inatekeleza mradi huu wa euro milioni 23 kuhakikisha sasa eneo lile la Misugusugu kituo kile kinaondoka na kinahamia Vigwaza, na kuonyesha kwamba serikali inaendelea kufikiri na kutenda kwa ajili ya wananchi wake. Haya tunayoyatenda Vigwaza yanakwenda kutendwa Manyoni, na pia tunakwenda kutekeleza mradi wa aina hii kule Nyakanazi ili kuhakikisha huduma hizi zinafanyika kwa wakati. Mheshimiwa Naibu Spika, swali lake la pili ni mkakati wa dharura. Mkakati wa dharura ndio huu ambao nimeeleza kwamba serikali inaboresha barabara ile, lakini tunahakikisha mradi huu unakamilika kwa wakati. Mheshimiwa Naibu Spika, nitoe wito kwa Watanzania wote kwa ujumla. Maana ya kuwa na vituo hivi ni kuhakikisha mizigo ile yenye uhatarishi wa upotevu wa mapato tunaendelea kuicontrol hatua kwa hatua. Lakini wito wangu kwa Watanzania ni kuhakikisha kwamba wao wanakuwa wazalendo zaidi kwa taifa lao, ili mizigo hii ambayo wana declare kwamba inaenda nchi za jirani isiendelee kushushwa ndani ya taifa letu. Unapoona gari linashusha mzigo ndani ya kijiji chako, jiulize mara mbili, kwa nini halikushusha mjini? Na lazima Watanzania wafahamu kwamba hakuna maendeleo bila kodi itakayolipwa na sisi Watanzania wenyewe. Na serikali ya awamu ya tano imeonyesha mfano na tunatenda kwa vitendo kwamba kodi ya Watanzania sasa inapelekwa kwenye miradi inayowafikia wananchi moja kwa moja.
Waheshimiwa Bunge, tunaendelea na Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto. Mheshimiwa Godfrey William Mgimwa, mbunge wa Kalenga, swali lake litaulizwa kwa niaba na Mheshimiwa Venance Metusela Mwamoto.
Kwa niaba ya Mheshimiwa Godfrey Mgimwa, sasa naomba swali lake lijibiwe, swali namba 84.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Godfrey William Mgimwa, mbunge wa Kalenga kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kulifahamisha bunge lako tukufu kuwa ni kweli kabisa mkoa wa Iringa ni miongoni mwa mikoa inayoongozwa kwa tatizo la udumavu kwa asilimia 42. Wastani wa kitaifa ni asilimia 34 kwa mujibu wa takwimu za utafiti wa demografia na afya wa mwaka 2015-16 uliofanywa na Ofisi ya Takwimu ya Taifa kwa kushirikiana na Wizara ya Afya Tanzania Bara na Zanzibar pamoja na wadau wa maendeleo. Mheshimiwa Naibu Spika, vigezo vilivyotumika kufikia takwimu hizo ni pamoja na kuchukua sampuli za kaya zilizochaguliwa kushiriki kupitia utaratibu maalum wa kitaalamu ili kuziwakilisha kaya nyingine katika wilaya. Kwa kaya zilizochaguliwa, watoto chini ya miaka 5 walipimwa urefu au kimo, uzito, kupimwa wekundu wa damu pamoja na kuhoji maswali kwa mkuu wa kaya au mlezi kwa kutumia dodoso maalum. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali imechukua hatua mbalimbali katika kunusuru tatizo hilo ikiwa ni pamoja na kuandaa na kutekeleza mpango mkakati jumuishi wa kitaifa wa utekelezaji wa afua za lishe, National Multisectoral Nutrition Action Plan, ya mwaka 2016-17 ambayo itaisha mwaka 2021-22, ambao una vipaumbele vinavyolenga kupunguza utapiamlo ifikapo mwaka 2021. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali kwa kushirikiana na wadau wa lishe inaendelea kutekeleza afua za lishe zenye matokeo makubwa ambayo ni pamoja na utoaji wa vidonge vya madini chuma na asidi ya folic kwa wajawazito, utoaji wa matone ya vitamini A na dawa za minyoo, uongezaji wa virutubishi vya madini na vitamini kwenye vyakula hususan unga wa ngano, mahindi, mafuta ya kula pamoja na urutubishaji wa kibiolojia wa mazao katika viazi vitamu, mahindi, maharage na miogo, kutoa matibabu ya utapiamlo mkali kwa watoto chini ya miaka 5, utoaji wa elimu ya huduma ya lishe kwa wanawake, wasichana na watoto wachanga na wadogo, elimu ya ulaji wa vyakula mchanganyiko na mtindo bora wa maisha, na utoaji wa ajira maafisa lishe katika ngazi ya mikoa na halmashauri.
Mheshimiwa Venance Mwamoto, swali la nyongeza.
Pamoja na majibu mazuri ya naibu waziri, naomba niulize maswali mawili. Swali la kwanza, kwa kuwa tatizo hili sasa ni kubwa na linafahamika kwa muda mrefu, hususan mkoa wa Iringa. Je, waziri atakuwa tayari kuja Iringa kuona hali ambayo inaendelea, kwa sababu ni hali ni mbaya? Hiyo elimu ambayo ilitakiwa itolewe haitolewi kwa muda na watu wanazidi kuathirika. Swali la pili, kwa kuwa mashule mengi wanakunywa uji, je, sasa haoni ni wakati mwafaka sasa wa kuchanganya chakula lishe kwenye uji wao ili iwe rahisi zaidi watoto wote wakapata, kwa sababu ndio wanaathirika?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu maswali mawili ya Mheshimiwa Venance Mwamoto, mbunge wa Kalenga kama ifuatavyo. Kwanza nimshukuru na kumpongeza kwa kuwa ni mdau wa masuala ya lishe, lakini nimpongeze vile vile bunge lako tukufu Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Naibu Spika, kwa sababu wanachama cha wabunge ambao wanasimamia masuala ya lishe ambacho kinaongozwa na Mheshimiwa Danstan Kitandula. Yote hii inaonyesha kwamba na nyinyi kama bunge mnalisimamia swala hili kikamilifu. Lakini kwa njia ya kipekee vile vile nimpongeze Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa kuzindua mpango mkakati wa masuala ya lishe nchini na kutoa maagizo kwa wakuu wote wa mikoa na kuwapa malengo ambayo ya kusimamia katika masuala haya ya lishe. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, Naibu Spika, mimi niko tayari muda wote kwenda Iringa kwenda kuhamasisha masuala ya lishe katika mkoa huu, na ninachotaka kukisema Mheshimiwa Naibu Spika ni kwamba hali ya udumavu tunaiona katika mikoa ambayo inazalisha chakula kwa wingi. Rukwa, Katavi pamoja na Iringa ni mikoa ambayo kwa kiasi kikubwa sana inazalisha chakula kwa wingi, lakini kuna udumavu ulio mkubwa sana kuliko mikoa mingine ambayo haizalishi sana. Na yote hii inaonyesha kwamba elimu ya lishe bado ni changamoto kubwa sana, na hili sisi kama wizara tuko tayari kwenda kule kushirikiana na timu zetu za mikoa kuhakikisha kwamba tunalifanyia kazi. Lakini nitumie fursa hii kutoa rai kwa jamii. Sasa hivi kama taifa tunaona hali ya udumavu inazidi kupungua, lakini tumeanza kuona vile vile lishe iliyopitiliza imeanza kuongezeka. 10% ya Watanzania wana lishe ambayo imepitiliza. Maana yake ni nini? Kwamba yote hapa bado wengi hatuzingatii misingi ya lishe, tunakula bora chakula kuliko chakula kilicho bora.
Waheshimiwa wabunge, niwakumbushe tuulize maswali kwa kifupi na mawaziri pia mjibu majibu kwa kifupi. Tutaendelea na Wizara ya Mifugo na Uvuvi. Mheshimiwa Joseph Michael Mkundi, mbunge wa Ukerewe, sasa ulize swali lake.
Nashukuru Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya wavuvi wote wanaofanya kazi Ziwa Victoria, naomba sasa swali namba 85 lipate majibu ya serikali.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Mifugo na Uvuvi, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Mifugo na Uvuvi, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Joseph Michael Mkundi, mbunge wa Ukerewe kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, Wizara ya Mifugo na Uvuvi ina jukumu la kulinda, kuhifadhi na kuendeleza na kuhakikisha kuwa rasilimali za uvuvi hapa nchini zinavunwa kwa busara ili ziwe endelevu kwa manufaa ya kiuchumi, kijamii na taifa kwa ujumla.
Mheshimiwa Naibu Spika, sheria na kanuni zinazosimamia uvuvi nchini zinalenga uvuvi unaofanyika uwe endelevu, ambapo Taasisi ya Utafiti wa Uvuvi Tanzania TAFIRI hufanya tafiti ili kubaini athari za matumizi ya zana na mbinu mbalimbali za uvuvi kwa rasilimali za uvuvi na kuishauri serikali. Mheshimiwa Naibu Spika, kifungu cha 66 kifungu kidogo cha kwanza K cha kanuni za uvuvi za mwaka 2009 kinaeleza kuwa nyavu za dagaa zenye ukubwa wa macho chini ya milimita 8 zimekatazwa kutumika kwa uvuvi wa dagaa katika maji baridi ikiwemo Ziwa Victoria, Ziwa Tanganyika na Ziwa Nyasa. Aidha, tafiti zilizofanyika katika Ziwa Victoria zinaonyesha kuwa aina moja tu ya dagaa anayejulikana kwa jina la kitaalamu Rastrinobola argentea. Utafiti pia unaonyesha nyavu zenye macho kuanzia milimita 8 zikitumika kuvua dagaa wa Ziwa Victoria zitavua dagaa waliopevuka, na matumizi ya nyavu zenye matundu chini ya milimita 8 zikitumika zitavua dagaa wachanga, na hii itaathiri uvuvi wa dagaa katika Ziwa Victoria. Mheshimiwa Naibu Spika, sheria ya uvuvi na kanuni zake imezingatia aina ya dagaa katika maji baridi na maji bahari. Aidha, TAFIRI itafanya utafiti ikiridhika kuna haja ya kufanya hivyo katika Ziwa Victoria kuhusiana na uvuvi wa dagaa. Serikali inaendelea kusisitiza wavuvi kuzingatia sheria na kanuni zilizopo.
Mheshimiwa Joseph Michael Mkundi, swali la nyongeza.
Nashukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika, nitumie fursa hii kwanza kumpongeza Mheshimiwa Naibu Waziri kwa majibu yake na nimshukuru kwa ushirikiano ambao amekuwa anautoa kwangu kwa masuala ya uvuvi. Na maswali mawili ya nyongeza. La kwanza, Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza uvuvi wa dagaa, dagaa wanavuliwa kwa kuchotwa. Kwa hiyo isitegemewe kwamba wategemee dagaa wale wanase kwenye nyavu. Ndio maana ni muhimu angalau matundu yake yawe madogo kidogo. Sasa kwa kuwa dagaa wanaopatikana Ziwa Victoria hawatofautiani sana na dagaa wanaopatikana Bahari ya Hindi, na ninatambua kuna mchakato wa kufanya utafiti kwenye Bahari ya Hindi ili dagaa wanaovuliwa kwenye Bahari ya Hindi wavuliwe kwa nyavu za milimita 6 na kuendelea. Je, serikali haioni sababu sambamba na utafiti utakaofanyika Bahari ya Hindi ufanyike vile vile na uvuvi utakaofanyika Ziwa Victoria kwa dagaa? Lakini swali la pili, Mheshimiwa Naibu Spika, wavuvi Ukerewe wa samaki aina ya gogogo au ngele wanapata bughudha sana wakati wanavua samaki wale kwa kisingizio kwamba sheria hairuhusu, lakini mazingira ya uvuvi wa samaki wale na aina yake ni tofauti sana na samaki wengine. Serikali haiko tayari sasa kutoa tamko ili wavuvi wa ngele kwenye visiwa vya Ukerewe na maeneo mengine wasibugudhiwe ili wafanye shughuli zao za uvuvi wa samaki hawa bila shida yoyote. Nashukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Mifugo na Uvuvi, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Mifugo na Uvuvi, napenda kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Michael Mkundi, mbunge wa Ukerewe kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza naomba nimpongeze Mheshimiwa Mkundi na timu ya wabunge katika eneo la Ziwa Victoria kwa namna ambavyo mara kadha wamekuwa wakisimamia maslahi mapana ya wapiga kura wa eneo hili, ikiwa ni pamoja na kulinda rasilimali za nchi yetu kupitia sekta hii ya uvuvi. Sasa swali la kwanza la Mheshimiwa Mkundi linahusu juu ya serikali kuwa tayari kufanya utafiti katika eneo la Ziwa Victoria kama ambavyo tunafanya utafiti kwenye maji ya bahari ili kuweza kuruhusu nyavu za chini ya milimita 8 kuweza kutumika. Nataka nimpe taarifa kuwa kwa upande wa bahari nyavu zilizokuwa zikitumika ni milimita 10 na zimekubalika kuonekana na maoni ya wadau kuwa milimita 10 zimeshindwa kukamata dagaa, na ndio maana serikali tukaielekeza taasisi yetu ya utafiti TAFIRI kufanya utafiti na kujiridhisha ya kwamba tufanye mabadiliko ya kanuni kwa haraka ili ikiwezekana tuweze kutumia nyavu za milimita 8 ili kuweza kuwanufaisha wavuvi wa upande wa bahari. Sasa rai hii ya kutaka tutumie njia hiyo hiyo ya utafiti kwa upande wa Ziwa Victoria, naomba nimhakikishie Mheshimiwa Mkundi na wabunge wote wavuvi wa kutoka Ziwa Victoria, tunaichukua rai hiyo na tutawaelekeza TAFIRI waweze kufanya utafiti na kuweza kujiridhisha bila ya kuathiri sekta hii ya uvuvi. Swali la pili la Mheshimiwa Mkundi linahusu uvuvi wa samaki aina ya gogogo na ngere na ningu. Mheshimiwa Naibu Spika, samaki hawa ni samaki wenye kupendwa sana katika eneo la Ziwa Victoria. Naomba niwahakikishie waheshimiwa wabunge, katika mabadiliko ya kanuni tunayoyafanya hivi sasa, tumezingatia kwamba tufanye makubaliano ya kuweza kupitisha kanuni rasmi sasa ya kuweza kuvua na kutumia rasilimali hii ya samaki hawa aina ya gogogo, ningu na ngere ambao wameonekana katika kanuni zilizopita kuwa hawakutajwa moja kwa moja. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba niwahakikishie wavuvi wote wa eneo la Ziwa Victoria, serikali inafanyia kazi jambo hili na muda si mrefu watapata matokeo ili waweze kuenjoy na kufurahia rasilimali za taifa lao.
Waheshimiwa Bunge, tunaendelea na Wizara ya Maji. Mheshimiwa Dr. Mary Michael Nagu, mbunge wa Hanang', sasa ulize swali lake.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza naishukuru serikali kutaka kujibu swali la Hanang'. Sasa naomba swali langu namba 86 lijibiwe.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maji, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Maji naomba kujibu swali la Mheshimiwa Dr. Mary Michael Nagu, mbunge wa Hanang' kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, katika juhudi za kutatua matatizo ya maji katika wilaya ya Hanang', serikali inaendelea na utekelezaji wa miradi ya maji katika maeneo mbalimbali ya wilaya hiyo. Katika vijiji vya Hibada, kata ya Hibada na Murumba, kata ya Raraji, utekelezaji wa miradi upo katika hatua za mwisho. Mheshimiwa Naibu Spika, katika vijiji vya Basodesh, Nyabati, Gijetamhogi, Murumba, Gorimba, Diroda na Karosendo katika kitongoji cha Merekwa, wananchi wanapata huduma ya maji kupitia visima vilivyochimbwa. Sehemu cha kijiji cha Dilma iliyopo kata ya Dilma inapata maji kutoka kwenye mradi wa maji wa mtiririko wa Nangwa. Kijiji cha Gawidu ni miongoni mwa vijiji vitakavyojumuishwa katika miradi ya Basotu ambapo utekelezaji wa mradi huo umefikia 90%. Aidha, utekelezaji wa mradi huo utaendelea katika vijiji vingine kwa awamu kwa mwaka wa fedha 2019-2020. Mheshimiwa Naibu Spika, mkakati wa serikali ni kuendelea kutekeleza miradi mipya, kukamilisha inayoendelea na kukarabati ya zamani kwa kadri fedha zitakavyopatikana ili kuhakikisha wananchi wa wilaya ya Hanang' wanapata huduma ya maji safi na yenye kutosheleza.
Mheshimiwa Dr. Mary Nagu, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Naibu Spika, namshukuru sana Naibu Waziri kwa kujibu swali vizuri na naishukuru serikali kwa jitihada zake zinazoelekezwa Hanang' hasa Ziwa Basotu. Sasa naomba niulize maswali madogo ya kama yafuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, ni kweli visima vimechimbwa, lakini nafikiri ni wilaya peke yake ambayo zimewekwa sola ambazo hazina betri na ni wilaya ambayo temperature yake iko chini, kwa hivyo maji hayapatikani kila wakati. Nataka kujua wakati kwingine kunawekwa sola za betri, kwa nini wilaya ya Hanang' katika visima mbalimbali vilivyochimbwa kama alivyoeleza Mheshimiwa Naibu Waziri hawakuweka betri hizo, na hasa Masakta ambapo ilipangiwa shilingi bilioni 1.2 mpaka leo tatizo liko pale pale. Ya pili, wilaya ya Hanang' iko kwenye bonde la Ufa na kwa hivyo kuna joto chini, kwa hiyo kupata maji kwenye visima ni ngumu sana. Sasa nataka Mheshimiwa Naibu Waziri anieleze kama bwawa linalotakiwa Dirma linachimbwa na bwawa la Gehandu linachimbwa na Gidahababi linachimbwa kusudi tatizo hilo la ujumla la Hanang' liweze kukabiliwa. Asante sana kwa kunipa nafasi ya kuuliza maswali.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maji, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, awali ya yote kwanza nimpongeze sana Mheshimiwa mama yangu Mary Nagu kwa kazi kubwa anayofanya. Ni miongoni mwa wamama ambao wamejitoa katika kuhakikisha wanapigania hasa swala zima la maji katika jimbo lake la Hanang'.
Lakini kubwa, Mheshimiwa Naibu Spika, hili la kwanza, hili changamoto la beti, labda nimwagize mhandisi wa maji wa mkoa wa Manyara alifuatilie hili kwa haraka ili changamoto hizi tuweze kuzitatua kwa haraka, wananchi wake waendelee kupata huduma ya maji. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, maeneo ambayo yenye ukame au maeneo ambayo yamekuwa yanakabiliwa na bonde la ufa, uwepo wa bonde la ufa, uchimbaji wa visima imekuwa ni changamoto kubwa sana. Mfano Dilma. Sisi kama Wizara ya Maji tumeona haja sasa ya kuchimba mabwawa. Nataka nimhakikishie Mheshimiwa mbunge, sisi kama Wizara ya Maji hatutokuwa kikwazo katika uchimbaji wa mabwawa ili wananchi wake waweze kupata huduma hii muhimu na kuweza kumtoa mwanamama ndoo kichwani. Asante sana Mheshimiwa.
Waheshimiwa Bunge, tunaendelea na Wizara ya Kilimo na hili ndio swali letu la mwisho. Mheshimiwa Azza Hilal Hamad, mbunge wa viti maalum, sasa ulize swali lake.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru. Kwa niaba ya wananchi wa Shinyanga, naomba sasa swali langu namba 87 liweze kupatiwa majibu.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Kilimo, majibu.
Nashukuru Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Kilimo napenda kujibu swali la Mheshimiwa Azza Hilal Hamadi, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, mradi wa ujenzi wa bwawa wa Ishololo uliopo katika halmashauri ya wilaya ya Shinyanga vijijini ni moja kati ya miradi iliyokuwa ikitekelezwa kupitia mradi wa uwekezaji katika kilimo katika wilaya, yaani DASIP, chini ya iliyokuwa Wizara ya Kilimo, Chakula na Ushirika. Utekelezaji wa mradi huo ulifikia ukomo wake mwezi Desemba 2013 ambapo Benki ya Maendeleo ya Afrika ilisitisha kutoa fedha za utekelezaji wakati wa miradi ya utekelezaji wake ukiwa haujakamilika. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali inayo dhamira ya kukamilisha skimu zote za umwagiliaji ambazo utekelezaji wake haujakamilika kutokana na sababu mbalimbali ikiwemo ukosefu wa fedha. Skimu hii ipo miongoni mwa skimu za umwagiliaji zitakazopewa kipaumbele katika kutekeleza mpango kabambe wa taifa wa umwagiliaji, yani Irrigation Master Plan 2018-2025, ambapo kwa sasa umeanza kutekelezwa. Kwa kuzingatia umuhimu wa miradi hii ukiwemo mradi wa umwagiliaji wa Ishololo, tayari serikali imekwisha anza mazungumzo na wadau mbalimbali ikiwemo serikali ya Japani kupitia shirika lake la maendeleo la JICA kwa lengo la kuboresha miradi yote ambayo haijakamilika na ile inayofanya kazi chini ya ufanisi uliokusudiwa.
Mheshimiwa Azza Hilal Hamad, swali la nyongeza.
Nikushukuru Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi niweze kuuliza maswali ya nyongeza. Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza nishukuru serikali kwa majibu yake mazuri. Lakini sasa naomba nimuulize Naibu Waziri maswali mawili ya nyongeza. Je, serikali ipo tayari sasa kuipa kipaumbele skimu ya umwagiliaji ya Ishololo ili iweze kuleta tija kwa wakulima wetu mara serikali inapokuwa imepata fedha? Swali la pili, ni lini serikali itachimba bwawa katika skimu ya umwagiliaji ya Nyida ambayo skimu hii imekuwa ikitegemea maji ya mto na mto huu umekuwa ni wa muda? Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru.
Mheshimiwa Naibu Waziri Kilimo, majibu.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika. Kwa niaba ya Waziri wa Kilimo napenda kujibu maswali mawili ya Mheshimiwa Azza Hilal Hamadi, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza nichukue nafasi hii kumpongeza sana Mheshimiwa Azza Hilal kwanza kwa kuonyesha uongozi kwa mifano. Tunamfahamu ni mdau wetu mzuri katika sekta ya kilimo, tunafahamu ni mkulima mkubwa wa mpunga, anawaongoza watu wake wa Shinyanga yeye mwenyewe kwa kuwa mbele na wale wanaongoza kuwa nyuma. Nikianza kujibu swali lake la kwanza la nyongeza, serikali kwanza nimhakikishie kwamba ipo tayari kuipa kipaumbele hii skimu ya Ishololo Pale ambapo tutapoanza kupata pesa, kama nilivyosema kwenye majibu yetu ya awali, tushaanza kuongea mazungumzo na wadau wetu mbalimbali ikiwemo serikali ya Japani kupitia shirika lake la JICA. Lakini swala la pili kuhusu swala la ujenzi wa bwawa katika hii skimu ya Nyida, nimhakikishie Mheshimiwa Azza Hilal, serikali tunafahamu na ipo katika mipango mikakati yetu kwa miradi yote ambayo ile inayotumia maji katika mito ambayo ni ya msimu yote kuijengea mabwawa ukiwemo huu wa Nyida, ili tuweze kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi na kuleta kilimo chenye tija chenye manufaa kwa wakulima wetu.